Ya kiongozi mzuri anakuja anatoka, na mnaleta wakora kama ule mlichagua hapa. Zangine unashangaa watu waliangalia nini? Huyu mama Elsie MC woman rep wenu, huyu mama huyu Shinali ndiye alimleta kwa ofisi yangu wakati nilikuwa waziri wa mipango, nikamuweka kwa Poverty Eradication Commission kama commissioner. Huyu Shinali ndiye alinijulisha kwa mama Elsie, na kutoka hapo nikaona huyu mama ni mama wa bidii ambaye yeye anaweza kufanya kazi. Wakati nilikuwa gavana, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumweka katika kabineti yangu na kuangalia mambo ya afya. Unajua mambo ya afya ndio ngumu kabisa. Nikasema hii ni chuma kabisa, hii chuma ndio itaangalia mambo ya afya. Na yeye alifanya kazi mzuri. Wakati aliniambia anataka kuwa woman rep, nikamwambia basi nitakupa ile wizara ambayo utakuwa unatembea ukiongea na wananchi na wamama kule kwa masoko. Ndio nikampeleka wizara ya trade ya kuangalia mambo ya masoko na kadhalika. Sasa yeye pia amekuwa woman rep, saa hii ameniambia anataka kuwa gavana. Kasema sawa sawa. Kila mtu kisiasa, you must have an objective ukiwa mwanasiasa, mpaka ukiwa na lengo fulani. And wish you all success, Mama Elsie, tukiwa na wewe.